Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi hapa nazungumzia mnyama Simba Sport Club. Unafahamu ubora wake, moja kati ya klabu kubwa kabisa barani Afrika, na ubora huo umeweza kudhihirisha kwenye ligi kuu Tanzania bara akiweza kuchukua mara 4 mfululizo, huku kwenye kombe la FA akichukua mara 2 mfululizo, na kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2020 21 aliweza kubamiza vigogo wakubwa wote pale ambapo walikuwa wakiweza kukutana. Waliweza kushuhudia watu kama Zamalek, AC Vita, Al Ahly waliweza kufa pale kwa Mkapa. Sasa unafahamu kwenye sasa hivi raundi hii klabu bingwa barani Afrika mnyama Simba kuweza kufanya vizuri na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako aliweza kupangwa na timu kutoka Zambia. Hapo nazungumzia Red Arrows, na mchezo wa kwanza kabisa na uliweza kupiga kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, Dar es Salaam, Tanzania, ukiweza kushuhudia Simba wakiweza kumwalika Red Arrows. Mchezo huo uliweza kukamilika kwa dakika za mwamuzi dakika 90, huku mnyama Simba akiweza kunufaika mabao 3-0, mabao ukiweza kushuhudia BM3 Bernard Morrison akiweza kung'ara kwenye mchezo huo na kuwa nyota wa mchezo. Sasa mchezo wa marudiano unakwenda kupiga pale siku ya Disemba 5, Jumapili ya wiki hii, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akienda kuangalia namna kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Unafahamu kwamba yuko kwenye mchezo wa playoff, kwa hiyo huenda akipoteza mchezo huu au akiwin, basi anakwenda hatua ile inayofuata ya makundi ambako atakwenda kupangwa timu ambazo atakazocheza nazo. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu unafahamu kwamba Simba wako pale tayari nchini Zambia kuwavaa, anazungumzia hawa vyuma kutoka kule nchini Zambia, Red Arrows. Sasa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikiweza kuenea kuhusiana na kule Zambia. Hapa anazungumzia Red Arrows, huenda wakatumia ugonjwa huu wa Uviko 19 kuweza kuwa faida kwa kuweza kuwapachika ugonjwa wa wachezaji, alafu mwisho wa siku wasiweze kutokea. Imekuwa ni kwa kawaida kwa timu za barani Afrika ukiweza kushuhudia kwenye mashindano makubwa, hata kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Madagascar uliweza kushuhudia Tanzania wachezaji wake wakiweza kuzuiliwa kwamba wana virusi, wana maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo ukiweza kushuhudia wachezaji baadhi wakawa wachezi, na hii kitu sio mara ya kwanza imeweza kuwakuta Simba. Hata uliweza kushuhudia michezo ya msimu uliopita, kuna baadhi ya nyota walikuwa kwamba wanaambiwa kwamba wana virusi maambukizi haya ya Uviko 19, kwa hiyo wanakosa mchezo huo. Kwa hiyo Simba wakawa na wasiwasi huenda kama vile wanaweza akafanyia figisu, kwa sababu wana ushindi mnono, ushindi ambao wana uwezo wa kuwafanya waelekee hatua inayofuata. Kwa hiyo huenda Red Arrows wakawafanyia figisu hizo. Kwa hiyo sasa CEO Babra Gonzalez ameweza kufunguka kile ambacho yeye amekiona kwenye mchezo huo na kusema kwamba
Ikiwemo na wachezaji 25 tayari kujiandaa na mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows. Tumeondoka na tahadhari zote ikiwemo ugonjwa huu ambao umetikisa dunia wa COVID-19. Baada ya kufika kule, kikosi kitajiandaa, kitakuwa na session mbili tayari kwa ajili ya mchezo wetu siku ya Jumapili.
Msafara wa mashabiki unaondoka usiku huu kuelekea nchini Zambia ukipitia Tunduma, ambapo kesho jioni unatarajiwa kuwa utakuwa umefika nchini Zambia na utaungana na timu kwa ajili ya support. Tunawatakia kila la heri katika safari yao. Niwaombe wana Simba, kila mmoja kwa imani yake, kuiombea timu yetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo siku ya Jumapili na kuipeperusha vizuri bendera ya nchi. Asante sana.